Yangu nimeichungulia kwenye akaunti yangu, kwani tusifanye? Alafu apart from that, this is football. Mimi nimeingia kwenye mpira. Unapoingia kwenye mpira kuna mambo lazima uyafanye. Unapoingia kwenye mpira kuna mambo lazima uyatekeleze, whether you like or not. Unapozungumza mpira huwezi kutofautisha mambo ya kubeti na mpira. Ndio maana nipo kwenye Wasafi Bet.
Okay, maana ya kwamba sasa Mwijaku rasmi anakwenda kukabidhiwa ubalozi wa Wasafi Bet.
Hapana, mkataba wangu hausemi ubalozi.
Ila unasema nini?
Utausikia hapo wenyewe kama wakiutema watasema mkataba ni siri ya mtu. Kwa wenyewe watasema.
Okay, how do you feel Mwijaku kwa mtu ambaye umekuwa ukimsema vibaya kwenye mitandao?
Sio kumsema, simsemi, namkosoa.
Okay,
Binadamu hakuna mkamilifu. Ndio maana huwa namkosoa, akikosea namkosoa, namkumbusha wajibu wake. Ndio maana umeona hajawahi kuinua mkono wake kusema Mwijaku amenikosea, kwa sababu anajua ninachomwambia ni cha kweli na sijawahi kukosea kwenye maisha yangu hata siku moja. Mind you.
Lakini kuna mengine ambayo sio ukweli Mwijaku unamsemaga kuhusiana na Diamond.
Hapana, mimi huwa nafanya research, sikurupuki na sijawahi kumsingizia hata siku moja. Mind you my brother, siwezi kufanya kitu bila kufanya research. Nilivyokuwa namsema vyote ni vya kweli na nitaendelea kumkumbusha akikosea kama mimi ninavyokumbushwa na watu wengine. Ni wajibu wangu. Kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga.
Okay, pengine nani ambaye alikuapproach kwa ajili ya kukupa hii deal?
Mimi simu ya kwanza ilikuwa ya Salam, kwa sababu Salam mimi nafahamiana naye, watu wamemjua Salam baada ya kuwa meneja wa Diamond. Mimi Salam nimecheza naye, kacheza na kakaangu. Kwa hiyo nilivyoona simu yake, huwa nawasiliana naye, nilivyoona simu yake akaniita, aliniita kama brother. Baada ya kuniita akaniambia njoo, niko na akawa na Babu Tale. Nikasema mimi ni nani nisiende? Tukakaa tukazungumza, nikachukua ofa yao, nikampelekea mke wangu, ofa unaionaje? Tukaijadili, tukaipitia, tukaona inakidhi vigezo, mimi nikatoa conditions zangu wakazi fulfill. Why not?
Okay.
Deal done. Na kikubwa zaidi nao mzingatie, mimi nimeingia kwenye mpira sasa hivi, ni muhamasishaji, mtake mstake, japo mtakwepa kwepa, lakini nimeshaingia kwenye mpira. Huwezi kujitenga mpira ukajitenga na betting, huwezi.
Sawa. Tumeona sasa umeshapata deal kupitia Wasafi Bet na balozi wake mkubwa ama mtu ambaye anaiongoza hii ni Diamondplatnumz. Tutarajie kuona Mwijaku akiendelea kumkosoa Diamondplatnumz licha ya kupewa deal hili.
100%. 100%. Na leo mwenyewe hapa akizingua na mchana 100%, kwa sababu mkataba wangu nilizingatia kipengele namba 6. Mtafute Babu Tale, mtafute Salam. Kipengele namba 6 niliwaambia kakirekebishe.
Ambacho kwa kinasemaje?
Kipengele cha namba 6 wanasema huwezi kwenda against na representative wa beti Wasafi Bet Tanzania. Nikamwambia nao lazima ikimrekebishe. Wakaenda kukirekebisha, kaja kwangu. Ninayo nafasi na ninao uwezo wa kuquestion na kumkumbusha wajibu wake kama raia wa Tanzania. Wamekiweka hicho.
Kwa maana hiyo wewe ni moja kati ya watu ambao utakuwa unahusika na Wasafi Bet.
Mimi nihusiki vipi?
Kuna I mean, kama mwakilishi, I mean, kama ambassador, si ndio?
Mimi sihusiki. Lakini ukisema mimi nahusika unakosea.
Ni ambassador.
Mimi kama balozi, influencer balozi
Okay. Okay. Kuna moja kati ya msanii ambaye kusema kuwa Wasafi Bet sio ya Diamond, ni wa Kenya huko. Kwa hiyo Diamond yuko.
katika uwekezaji, katika jambo lote katika uwekezaji huwezi kufanikiwa peke yako. Yaani hata ukitaka kufanikiwa huwezi kufanikiwa peke yako, lazima muwe wengi. Ndio maana akasema hapa nguvu ya Mwijaku inahitajika.
Ndio.
Kwa hata yeye mwenyewe sio kama useme kile kitu, of course inawezekana sio ya kwake. Wako wengi nyuma. Kwani media hii ipo mwenyewe?
Sisi tunamjua yeye.
Of course wewe si mtoto bado, kichwa chako upeo wako mdogo wa kufikiri.
Hii haiwezi kukuharibia mahusiano labda na mtu ambaye ukifanya naye kazi, let's say kama Harmonize, mtu ambaye ukifanya naye kazi.
Okay.
No, unajua watu wanashindwa kujielewa. Mimi ni mtu ambaye na elimu yangu, nimeajiriwa, najitambua, najua nini nafanya. Kwa hiyo ukiniona nafanya kitu maana yake nimejivalu. Mimi siwezi kuacha mpunga upite.
Mtoto wa Kiislamu na masuala ya kubeti. Alikiba jana alikuwa analizungumzia hilo swala, akasema dini yake hairuhusu. Walimuuliza swali endapo kama na yeye tunaweza tukaona Kings bet. Akasema yeye ni mtoto wa Kiislamu, hairuhusu dini yake.
Ni kweli dini hairuhusu. Wala sikatai dini hairuhusu.
Ndio.
Kwa sisi Waislamu dini hairuhusu, lakini binadamu tunafanya mtihani mingi sana.
Ndio.
Ndio maana tumewekewa mwezi wa Ramadhani wa kumstakfiru Mwenyezi Mungu na kumwomba Mungu maghfira. Tunafanya makosa mengi katika maisha yetu, kila mzunguko wetu wa maisha kila siku tunafanya makosa. Kwa hiyo muda mwingine tunapata riziki kwa shida. Imagine nimeichungulia ile hela alafu wanalipa kwa dola. Nikaichungulia hivi, alafu naangalia nyuma.
Seme sana nikamstaghfiru Mwenyezi Mungu.
Kaona bora ichukue tu.
Nashukuru.
Tutatubu.
Sema leo kama umepoza sana Mwijaku.
Kwa nini nipoze? Huu ndio DC wa siku tunamuona. Waandishi wamenivamia kule nje, nimeongea hapa, nimeongea, nimepoza kitu gani?
Kama leo umepoza baada ya timu hii ya WCB kuonyesha kwamba si hatuna noma na wewe, licha ya kutusema vibaya.
So haina noma, usiseme haina noma, ilikuwa haina namna.
Licha ya kutusema vibaya tunakupa ubalozi.
Sio kunisema vibaya, hamna namna, mna wasomi.
Kufungulia njia.
Yaani mnaweza kama wao wameona tunahitaji mtu msomi. My brother, kuna kipindi maisha yakifika hauwezi kuwa na alternative.
Okay.
Kama itakavyofika mwakani, sijui mwezi wa pili, sijui wa tatu, sijui wa 12, watu wasiokuwa na vyeti hawataki kuwasha button ya mic ya kuongea.
Okay.
Huwezi kusema option, lazima uwakaribishe watu waliosoma.
Ndio.
Yeye mwenyewe kaona ana kunguni wengi, no way akaja. Kwa sababu ni shule lazima uifate.
Okay, kuna beti.
Shule haina longolongo kupita pembeni. Shule lazima uifate. My brother, hapa ni degree mbili za Mzumbe na University of Dar es Salaam uko hapa. Bosi wako wewe ana certificate sijui ya nini ya nini sijui ile.
Okay, kuna beti nyingi sana. Mwijaku kama influencer wa Wasafi Bet, unawaambia nini kwa wananchi kwa sababu wanaitegemea na kuna baadhi ya
Mimi sio niongee na wananchi, niongee na mashabiki wa Simba kokote walipo.
Okay.
Mashabiki wa Simba kokote walipo waingie Wasafi Bet.
Ndio.
Waipe nafasi point Simba.
Okay.
Wanaondoka na mshiko. Sehemu pekee ya kumtia umaskini huyu.
Wasafi Bet.
Sehemu pekee. Na mimi niwaambie wa Tanzania kama watakuwa wajanja tunaenda kununua Rolls Royce OG, sio fake.
Ile ya nje pale ni fake, umeiona?
Una fake ile gari kila siku.
Kwa kumalizia kabisa.
Harmonize muda kama huu
Nikitoka hapa naenda, si huku nimelipwa. Na kule naenda.
Okay.
Kule ni show yetu. Kwa hiyo nikitoka hapa naenda. Niruhusu nikaangalie ndani vilivyopo.
Kwa kumalizia kabisa, labda pengine ni mtonyo kiasi gani ambao umewekeza kwa Mwijaku?
Hela ya kushiba tu, alafu hawajalipa Tanzania shillings nikwambie tu.
Walipa dola.
Umelipa dola.
This is Wasafi.
This is DC Mwijaku. Mwijaku kama maji. Usipoyaoga utachambia, usipochambia utakunywa. Nilimwambia utakuja na amekuja. Nipishe nipe.
Lakini uliwahi kumdisi ukasema
Na hadi sasa hivi namwambia elimu lazima uifuate.
ulisema hana hela ya kuja kukulipa.
Hana, nakwambia ndio maana elimu utaifuata. She, elimu huwezi kuikwepa.
City ndani hapa.
Mkono katika jambo letu hili ambalo tunalileta leo. Kwa kipekee kabisa ningependa nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Habari, Utamaduni na Michezo, kaka yangu ambaye mara zote amekuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba napokuja swala katika sekta zake, hata zingine ambazo sio katika sekta yake, anajitoa sana kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanapiga hatua. Shukuru kangu pia Heri, Mheshimiwa DC, mara nyingi amekuwa tukihusiana naye katika mambo mbalimbali na kunisihi na kunifundisha mambo kadha wa kadha ya namna gani naweza kupiga hatua katika maisha. Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa kuja. Lakini pia nishukuru wote ambao wamefika, kama nilivyosema mwanzo, wote ni watu wa thamani sana na ndio maana wote tumewaalika. Lakini unaweza ukaalikwa sehemu na usifike. Kufika kwenu ni heshima kubwa sana kwangu, nafikiri na taasisi nzima ya Wasafi. Nafikiri kwa mtazamo wa kawaida kuonekana Wasanii labda ni viburudisho katika tafrija mbalimbali, lakini basi wasanii wakaende kuwa pia watu fulani ambao wanaweza kutengeneza ajira kwa vijana wenzao, kuchangia pato katika taifa, kuleta sifa na heshima katika taifa letu. Ilikuwa ni miongoni mwa ndoto zangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, japo kwa udogo, lakini taratibu taratibu kidogo tunakuwa tunasonga na kupiga hatua. Lakini katika hizo hatua mbalimbali kaanzisha kampuni yetu ya Wasafi ambayo